Wakenya wawili waliougua virusi vya Corona na kisha kupona wamejitokeza na kuzungumza kwa mara ya kwanza hadharani. Mgonjwa wa kwanza kuripotiwa kuwa na Corona nchini, Brenda Cherotich, na rafikiye Brian Orinda wamefanya mkutano wa kimtandao na Rais Uhuru Kenyatta aliyepongeza ukakamavu wao. Wawili hawa sasa wamerejea majumbani mwao huku wakionekana kuwa na matumaini makubwa ya janga hili lililoathiri dunia nzima.
Show your details.
Tabasamu ziliwajaa kwenye nyuso zao walipoketi katika chumba cha mikutano katika Wizara ya Afya. Haukuwa mkutano wa kawaida na kwao ni ndoto tu kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, ingawa kupitia mfumo wa video.
You're no longer number one. Now we can call you Brenda.
Ilikuwa mara ya kwanza kwa takriban majuma matatu kujumuika na watu wengi katika chumba kimoja. Brenda Ivy Cherotich na Brian Orinda ni marafiki. Cherotich alirejea nchini tarehe 5 mwezi Machi baada ya kuwa Marekani kwa zaidi ya miezi miwili. Safari yake ilimlazimu kupitia mjini London, Uingereza.
I may have contracted the virus in London or on the plane back to Nairobi.
Siku chache baadaye, Cherotich anasema alianza kuhisi dalili kama za Corona na akaamua kujiwasilisha katika hospitali ya Mbagathi.
They took me seriously and they gave me the mask. Immediately I mentioned that I had gone abroad and I was having a cough.
Tarehe 13 mwezi Machi, Brenda akatangazwa kuwa mtu wa kwanza nchini kuwa na ugonjwa wa Corona na kubadilisha mtazamo wa taifa kuhusu ugonjwa huo.
The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Hayo yakijiri, maafisa wa Wizara ya Afya walikuwa wakiwafuatilia watu wote waliotangamana na Brenda tangu kuwasili kwake, wakiwemo wasafiri wawili wa ndege waliokuwa na Brenda kwenye ndege. Lakini rafikiye Brian Orinda anaishi eneo la Rongai akawa baadhi ya wagonjwa waliopatikana na virusi hivyo.
They came for me wherever I was. They took me to a government facility and I was tested, and immediately the results came back as positive. The government, your government again, embarked on treating me for the past 2 weeks or so.
The doctors as well and the cleaners who came to clean my room, they used to talk to me a lot because sometimes I was very emotional. But I would like to assure everyone, all the Kenyans, that this is something that can be managed.
We are all very proud of both of you. We are thankful to God that you have managed to go through treatment and you are now well and able to go about your businesses once again and continue with your lives.
Brenda na Brian sasa wameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya sampuli zao kufanyiwa utafiti katika maabara na kupatikana kuwa sasa hawana virusi hivyo vya Corona. Japo hakuna mwelekeo mahsusi wa kisayansi kuhusu virusi hivyo mwilini baada ya kupona, wataalamu wakitaka mgonjwa anapopona kuendelea kujikinga zaidi. Brenda amerejea nyumbani kwake mtaa wa Rongai.
Kwa wakati huu tunafurahia ameweza kupona na amerudi. Ilikuwa maombi yetu sana.
Kama yeye ndio alikuwa wa kwanza na amepona amerudi, watu wote watapona Kenya mzima.
Safari ya Brenda na Brian ni mwanga wa tumaini kwa Wakenya wanaougua maradhi yanayotokana na virusi vya Corona. Muhimu zaidi ni somo kwa Wakenya kuhusu hatua watakazohitajika kuchukua iwapo watajipata katika hali sawa na Brian. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.